Movie ambayo inamhusu binti mmoja anayeitwa Lela ambaye anajikuta ni muosha maiti ilhali yeye mwenyewe anapenda kazi za urembo, yani makeup artist na kadhalika. Movie inaanza kwenye kijiji kimoja ambacho kuna mama mmoja anayeitwa Siti anayesifika sana kwa kazi yake ya kuosha maiti. Yaani mwanamke yoyote atakayekufa kwenye hicho kijiji, yeye Siti ndiye aliyekuwa akiosha maiti zao, kwa sababu hiyo ndo mila na desturi kutoka kwenye familia yao. Huyo mama anayeitwa Siti ana watoto wawili, mmoja wa kiume anaitwa Rif na mwingine wa kike ambaye ndo huyo anayeitwa Lela. Sasa siku hiyo Siti alimchukua binti yake na kwenda naye sehemu ambayo anaoshaga maiti zake. Walipofika, Siti alikuwa akimwonyesha binti yake namna ya kuosha maiti, ila mtoto alikuwa anashindwa hata kuangalia hiyo maiti kwa sababu ilikuwa inatisha kweli kweli, na ndo ilikuwa mara yake ya kwanza, hakuzoea hayo mambo. Hivyo Lela alimwambia mama yake, hii kazi siitaki, nataka kwenda kujifunza mambo yangu ya fashion, yani ndo masuala hayo ya makeup. Na mama yake alionyesha kukasirika na kumwambia lazima awe mwoshaji maiti kwa sababu ndo mila na desturi zao kwenye familia yao. Siku inayofuata usiku, kulikuwa kuna tangazo linasikika kutoka msikitini kwamba kuna mama anayeitwa Ida amefariki, hivyo watu wanapaswa kwenda msibani kwa ajili ya taratibu za mazishi. Kama kawaida yake, Siti alikwenda msibani kwa kuwa yeye ndo mwoshaji pekee kwenye kijiji hicho. Akaingia ndani na kuanza kuosha maiti, na maiti zote ambazo alizokuwa akiosha zilikuwa zinatisha sana, kwa sababu walikuwa wakiuliwa vifo ambavyo havielezeki. Na hilo shetan hatujui anawaua hao wamama kwa sababu ipi, msihiti shetan. Baada ya Siti kumaliza kuosha maiti ya Ida, watu walikwenda makaburini kwa ajili ya mazishi. Usiku Siti alikuwa akiona vitu vya ajabu ajabu, na siku hiyo alilala na mwanae Lela. Asubuhi palivyopambazuka, Lela anaamka anakuta mama yake amefariki na amekufa kifo kibaya.